Wow, karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Karibu sana ujipatie maujanja mbalimbali. Na leo darasa letu kwa wapenzi wote wale wenzangu wafugaji wa sungura, kama kawaida yetu leo tuna mada nzito, mada pendwa kabisa. Usitoke ndani ya chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho upate jinsi ya kujifundisha utengenezaji wa chakula bora kwa ajili ya sungura wako. Mada hii ni mada mzuri. Kama mfugaji lazima utengeneze chakula lishe au chakula bora kwa ajili ya sungura wako. Tunakukaribisha sana sana sana, na kama mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu, tunakuomba sapoti yako ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Karibuni sana katika channel yetu pendwa. Kama kawaida, hizi ni malighafi ambazo tumeshaziandaa kwa ajili ya utengenezaji wa hiyo chakula lishe, chakula bora kwa ajili ya sungura wako, chakula ambacho kitamsaidia sungura kunenepa vizuri, kukua vizuri na kuwa na vitamini vizuri zaidi. Hapa tumeandaa malighafi mbalimbali ambazo unaweza ukaziona kama hivyo. Kama hii, huu ni unga wa dagaa, unga wa dagaa au fish meal kwa lugha ya wenzetu pale, ila hii ni unga wa dagaa kama mnavyoona tumeshauandaa huo kwa kiasi chake. Ila pia pembeni zetu hapa tunaona tuna aina ya pumba, pumba ambalo limechanganyishwa pumba ya mahindi na unga wa soya. Kwa hiyo ndio hii mchanganyo huu wa pumba za mahindi na soya kama unavyoona, mchanganyo ambao uko vizuri kabisa. Ila pia kuna tumeandaa hapo unga wa sembe pia upo, ila pia eti unga wa sembe, unga wa dona pia upo hapo tumeuandaa pia. Kuna pumba za mtama tumeziandaa pia kama mnavyoziona hiyo, ila huu ndo unga wetu huo. Ila kuna malighafi mbalimbali kama mnavyoziona hapo katika video yetu hii. Hiki chakula ni chakula bomba sana sana sana. Kama utatumia kuwatengenezea sungura wako chakula namna hii, utatengeneza yani sungura wako watakuwa na afya bora zaidi kama mnavyoona. Na haya ni makapikapi, tuseme makapi ya mronge pamoja na majani ya mpapai. Ila haya yote majani ya mronge pamoja na mpapai kuna utaratibu wake mzuri ambao tutaufundisha siku nyingine pia jinsi ya uanikaji wake, ili upate mlonge au upate mpapai ambao bado majani yake yatakuwa yana virutubisho vya kutosha. Na huu mlonge tunautia katika chakula hiki kinatubusti kwa mambo mbalimbali, kwa sababu mlonge ni mti ambao una vitamini vingi sana sana sana. Maana tunapata madini kupitia mlonge, tunapata nini vitamini pia kupitia huu mlonge. Na huu ndio unga wake ambao tuliuchekecha tukaupata unga huu hapa. Huu ni unga wenyewe wa mlonge ambao umechanganyika kidogo na majani ya mpapai, majani ambayo hayajaanikwa katika jua, yani yameanikwa sehemu yenye kivuli. Na hii kama mnavyoona, huu ni unga wa maganda ya karanga kama mnavyoona huu. Kutokana na chakula chetu kilituishia na hatukuandaa chakula kingi, kwa hiyo ilibaki malighafi machache, tukaamua kutengenezea hiyo na kutengeneza chakula chetu hiko. Kwa hiyo kwa leo hatutotengeneza chakula kikubwa au chakula kingi, ila tumeandaa namna hii ile kwa nani ili wapate kujifunza pia. Na hii mnayoiona hapo, hii ni chumvi kwa ajili ya kuwasaidia pia.
Ila hii pia tunayoona hapo ni unga wa mkaa. Mkaa huu mkaa ambao wa kutumia huu pia ni mzuri sana katika sungura, kwa sababu mkaa unawasaidia sana katika mifumo yao ya upumuaji, pia pamoja na mifumo yao ya chakula. Yaani mfano kama ukitia namna hii, hii inapunguza sumu sumu katika miili ya kama sungura hivi. Kwa hiyo inapelekea hata kama akiwa yani hawatosumbuliwa sumbuliwa sana na masuala ya nani kuharisha na magonjwa mbalimbali. Huu pia, huu ndio huu mapumba ya mtama. Yaani hapo tulichokikosa tumekosa, hatujapata mashudu ya alizeti tu. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutachukua mapumba yetu ya mtama, tutachanganya pumba yetu ya mtama ambayo iliyokuwa katika hii ndoo, na tutachanganya na unga wa dagaa. Kinachofuata tutatia hilo pumba letu ambao pumba ya mahindi ambao imesagwa na kuchanganywa pamoja na soya. Tutaanza kuchanganya namna hii kama mnavyoona chakula chetu tunavyokichanganya. Hakikisha unakichanganya vizuri kabisa. Hiki ni chakula bora sana kwa sungura wako ambacho kitawasaidia sungura kunenepa vizuri, kuwa na afya bora. Ila pia tunaitia na huu ni unga wa dona na uchanganyia pia hapo. Tunamalizia kutia na maganda ya karanga yetu ambayo yametwangwa pia. Tunatia mlonge wetu, unga wa mlonge, tutatia pia na yale makapikapi yao. Makapikapi haya pia yanawasaidia hata wao wanapokuwa wanatafuna tafuna pale, kuna kuwa na ladha fulani ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kabisa katika channel yetu pendwa ya FAM-TZ. Karibuni sana na tunaomba sapoti yako ya kusubscribe channel yetu, kulike, kushare pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ila pia tunawakaribisha wajasiriamali wenzetu. Mnaweza pia mkatuuliza swali lolote kama unaona una changamoto yoyote katika ufugaji wako wa sungura, na unaweza ukatuuliza ukatupa ushauri wa aina yoyote, pia sisi tunauitikia na tunaupokea na tutaufanyia kazi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, na pia tunapatikana kwa namba za simu 0623 19 12 38 na namba yetu ya simu nyingine ya Tigo 0773 90 99 32. Tunapatikana katika mkoa wa Lindi, manispaa ya Lindi mjini. Kama hivyo unaona mchanganyo wetu hapo safi kabisa, umechanganya chakula chako kizuri kabisa cha sungura wako. Sungura anapata vitamini vya hali ya juu, atanenepa vizuri na watakuwa vizuri. Chakula hiki kama utawazingatia vizuri sungura wako, manake ni kwa muda mfupi sana sungura wako watakuwa na kilo za kutosha. Manake kama unaandaa sungura kwa ajili ya kuuza nyama, manake chakula hiki kwa muda mfupi sungura wako ndani ya miezi 3 utakuta tayari sungura wako kashafika kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 3 na kuendelea. Kwa hiyo inabidi, yani hii ni inaendana tuseme, yani ni mbadala wa pellets. Kwa hiyo hapo kwa sababu tumekosa mashine ya kutengenezea pellets, ndio maana tunatengeneza kwa mfumo huu, na huu ni mfumo mzuri zaidi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wajasiriamali mbalimbali kujifunza kama sisi tunavyowafundisha, ila pia wapambanaji mbalimbali karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ.